Karibu katika chaneli yetu ya Drama TZ. Ili uwe wa kwanza kupata video zetu, bonyeza alama nyekundu iliyoandikwa subscribe chini ya video yako. Asante.
Naam, mambo vipi mtazamaji wa Drama TV? Bwana, leo tuko hapa kwa ajili ya kukuletea update kuhusiana na kitu ambacho kimetokea. Ni kwamba mambo yamekuwa ni moto kweli kweli, MABANTU wako matatani. Nasema kwamba MABANTU wako matatani. Hii ni kufuatia kwa kitu ambacho kimetokea katika show iliyofanyika juzi tu hapo Mbeya. Ni kwamba huko mitandaoni kimenuka, kimeumana kweli kweli. Kama bado hujasubscribe, hakikisha una subscribe kwa ajili ya kupata update zaidi. Hakikisha una subscribe, unakuwa karibu nasi, una like, una share kwa washikaji pia wapate hizi news ambazo ni news updates za moto sana. Hapa tunakuchambulia kiundani zaidi ili uweze kufahamu kila kitu ambacho kinaendelea katika mitandao ya kijamii na katika harakati mbilinge mbilinge za mziki hapa Bongo. Bwana, mambo ni moto kweli kweli. Sasa kitu ambacho kimehappen bwana ni kwamba unakumbuka Diamond bwana alitengeneza hii event ambayo ilienda kufanyika kule Mbeya kufuatia kwa uzinduzi wa shindano lao jipya kabisa, moja kati ya promotion strategy zao kuhusiana na kampuni yao ya betting kule Mbeya. So alibeba wasanii wengi sana ikiwemo Barnaba. Tunafahamu kwamba sasa hivi Barnaba yuko katika mahusiano mazuri sana na Wasafi. Hata ile show, ile uzinduzi wake wa albamu yake pale Mlimani City, Wasafi ndo alisimamia ile show na Diamond alikuwepo. Lakini ukiachana na Barnaba, alikuwepo pia Marioo na vijana wengine kibao humo ndani wakiwemo MABANTU na wengine wengi sana wakina Young Lunya. Yani ilikuwa ni mobu ya kutosha na machawa ndani akiwemo H Baba pamoja na Baba Levo, walienda wote Mbeya kwa ajili ya kwenda kushuhudia show ya mtu mzima Diamond Platinumz. Sasa basi, sio tu kushuhudia, pia vile vile kuparticipate, yani kushiriki, kuperform, kutumbuiza. Sasa kitu ambacho kimetokea bwana ni kwamba inasemekana kwamba kuna baadhi ya vitu hawa wasanii waga wanashirikiana, ukiachana na wasanii wa WCB pamoja na wasanii wa Konde Gang au na wasanii wa Kings Music, lakini hawa wengine waga wanashirikiana ambao hawapo katika hizo lebo kubwa. Tunafahamu kabisa kwamba exactly kuna issue ambayo imehappen hivi karibuni kwamba Marioo amefanya ngoma kali sana na Harmonize, lakini pia MABANTU nao wamefanya ngoma kali sana na Harmonize, nadhani unaifahamu Deka na nyimbo nyingine kibao ambazo MABANTU wameshafanya na Harmonize Konde Boy. Sasa kitu ambacho kimehappen, MABANTU nao pia walikuwemo katika show hiyo ya Diamond kule Mbeya na MABANTU walitakiwa kuperform. Sasa kitu ambacho ulikuwa huja notice ni kwamba MABANTU bwana waliperform mpaka nyimbo ambazo wamefanya na Harmonize tofauti na wasanii wengine, na inasemekana kwamba wasanii wengine huwaga wanajisikia jao kuperform ngoma za Harmonize katika show za Diamond Platinumz kwa sababu kutakuwa kuna mambo fulani hivi salty au hawatopendezwa na vitu ambavyo vinaendelea huko katika hiyo show. So kitu ambacho kimepop bwana ni kwamba MABANTU bwana wamewasha moto na wameperform ngoma za Harmonize na ilikuwa ni show ya Diamond Platinumz, lakini baada tu ya watu kusikia MABANTU wamepanda pale wakagonga ngoma ya Deka ya Harmonize, na unafahamu kwamba Harmonize kila akianza kuimba bwana lazima kutakuwa na kikohozi kile ko ko ko. Kwa hiyo baada tu ya kusikia vile bwana, vibe liliwaka kweli kweli. Sasa hiyo imeibua maneno mengi sana mitandaoni, na moja kati ya vitu ambavyo vimehappen bwana ni kwamba yeah, bwana ndo hivyo bwana, hicho ndo kitu ambacho kimehappen. Lakini watu bwana wamekuja huko mitandaoni, maneno yamekuwa ni mengi. Kwa mfano kuna page hapa ameandika kwamba bwana, kama inavyosemekana kwamba Barnaba alipewa masharti kwenye uzinduzi asimtaje Alikiba na hakumtaja. Marioo pia aliambiwa asiimbe kipande cha Harmonize akakubali. Sasa kwa vijana kwa kitendo hiki walichokifanya kuimba Deka, wakiitwa tena kwenye show za bure, mniite mbwa, niko hapa na wasubiri labda waone aibu baada ya hii posti, akiwa anamaanisha kwamba yani kwamba kwa kitendo ambacho amekifanya hawa jamaa yani kwa kitendo ambacho amekifanya hawa MABANTU, yani kwamba wameamua wacheze waimbe nyimbo hii ya Harmonize pale katika show hii hapa ya Diamond Platinumz, Hawatopata tena show ya Diamond, yani hawatopata fursa ya kwenda kuperform katika show ya Diamond Platinumz. Yani Diamond akiandaa tena tamasha lingine hatowaita hawa vijana Mabantu. Lakini Mabantu bwana, tunaweza kusema kwamba Mabantu bwana wako na uhuru wao, yani wanafanya kile wanachokitaka, na ndo hicho ambacho wamekifanya na wameperform ngoma ambayo wamefanya na Harmonize katika show ya Diamond Platinumz bila kujali. Of course inaweza ikawaletea kidogo utata, wasipate tena fursa ya kwenda kufanya show za Diamond. Diamond anaweza au uongozi unaweza ukawaminya hawa watoto kwa sababu kama vile wanampa airtime Harmonize ambaye ni mtu ambaye anasumbua kidogo vichwa pale Wasafi. Lakini ukiachana hilo, kuna page nyingine hapa ameandika kwamba bwana, show iliyo trend jana huko Mbeya ni baada tu ya Mabantu kupiga wimbo wa Deka na kusikika sauti ya Harmonize akikohoa ko ko ko. Mambo hayo bwana. Mambo hayo. Yeah, so ndo kama nilivyokuambia bwana kwamba bwana huko baada tu ya Mabantu kuanza kuimba ngoma ya mtu mzima Platinum, ya ngoma ya mtu mzima Harmonize katika show ya Platinumz, mambo yalikuwa ni moto kweli kweli. Yeah, so kuna page hapa ameandika kwamba bwana show ya Diamond ilipoa sana, ila mambo yalibadilika ghafla tu baada ya kupigwa ngoma ya Harmonize. Yani ngoma za Harmonize zilianza kupigwa tukiacha ushabiki. Sasa hivi Harmonize amemwacha mbali sana Diamond kwenye mziki. Hayo ndo mambo yaliyo happen huko Mbeya. Bwana, mambo yamekuwa ni moto kweli kweli, yani wabongo bwana hawana dogo. Naweza kusema hivyo kwamba wabongo hawana dogo. Yani kitu kikitokea bwana, wabongo lazima wapite nacho, lazima watu wakidiscuss. Mimi nilidhani kwamba watu hawatojali sana kuhusiana na hilo, lakini kumbe wabongo bwana wamelifuatilia na hicho kitu wamekinotice na mambo yakawa ni chembo ile huko mitandaoni bwana, ikabidi tufuatilie. Nikaona ni bora pia nikupe hiyo update hapa katika channel yako pendwa kabisa, channel ya kijanja hapa hapa Drama TV. Hapa ndipo unapata yale maudaku udaku, maudambwi udambwi, madrama drama ambayo yanaendelea baina ya wasanii wenyewe. Maana tunafahamu kwamba wasanii bwana wanaleteana hizi drama za hapa na pale, so lazima tuwe tunazikava hapa hapa. So ili usiwe unapitwa, basi hakikisha tu unakuwa karibu yetu. Ngoja ni check hapa baadhi ya comment ambazo tumeziona. Kuna comment nyingi sana. Sasa tunataka tucheki hapa baadhi ya comment kutoka kwa wadau mbalimbali ambao wame notice hii issue ambayo imekuwa ikiendelea huko mitandaoni mara tu baada ya vijana kwenda kuperform katika show ya Diamond Platinumz na kuperform nyimbo za mtu mzima Harmonize. Hao ni Mabantu bwana ndo wamefanya hivyo na wamejitoa kimasomaso. Okay, kuna jamaa hapa anaitwa Kimoja W amesema bwana, hivi ukifuatilia orodha ya wasanii bora Afrika, nadhani mnajua nani anaongoza. Kuna jamaa mwingine amesema kwamba bwana, ukitaka mziki mzuri wa kusikiliza Jeshi ana mziki mzuri, lakini kwenye show jukwani Diamond yuko vizuri zaidi upande huu hapa wa Afrika Mashariki. Lakini kuna jamaa hapa, kuna bidada hapa anaitwa Tumaini amesema kwamba bwana, labda amemwacha mbali kwenye kuvuta mzunde, ila kwenye mziki hapo umepuyanga. Hayo ni maoni ya wadau. Je, wewe pia una maoni gani kuhusiana na hiko kitu ambacho tumezungumzia hapa leo? Na kuna update nyingi sana kiukweli nataka nikuletee hapa hapa. Cha msingi wewe hakikisha tu unakuwa karibu nasi, hakikisha una like, una share, una comment, na kama huja subscribe basi hakikisha una subscribe kwa kubonyeza alama nyekundu iliyoandikwa subscribe hapo chini. That's it. Bwana, tukutane katika video inayofuata.